Kwa majina naitwa Kiza Hussein Mayeye, mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini, lakini mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo pia mkoa wa Kigoma. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Lameck Mwigulu Nchemba kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kuwa waziri mkuu. Nimpongeze sana. Na kama mnavyoona tumetoka ndani, tumepiga kura, amepata kura za kishindo. Hii ni namna gani inaonyesha kwamba Mheshimiwa Rais amemwamini, lakini hata wabunge pia tuna imani naye. Kwa hiyo nimpongeze sana. Na sina mashaka kwa muda ambao nimefanikiwa kumfahamu, kwanza ni mtu ambaye anaishi vizuri na watu. Anaishi vizuri na watu, ni mtu ambaye ni kiongozi anayefikika, ni waziri ambaye anafikika kiurahisi zaidi. Lakini kama ambavyo nimesikiliza historia ya maisha yake, ni mtu ambaye amepitia maisha ambayo asilimia kubwa ndio Watanzania wanayaishi. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa anakwenda kuwa waziri mkuu ambaye atareflect yale aliyoyapitia na kujua hawa Watanzania na wao wanayapitia. Kwa hiyo atakwenda kusimama imara katika kuhakikisha anatatua changamoto za Watanzania. Na mimi sina hofu naye kwa sababu ameshika nyadhifa mbalimbali na mpaka sasa ndiye waziri wa fedha ambaye amemaliza muda wake, na Mheshimiwa Rais leo kamwamini kumpa waziri mkuu. Kwa hiyo naamini kabisa mawazo ya Mheshimiwa Rais yako sawa, na sisi wabunge tunaamini kabisa, mimi naamini kabisa anakwenda kuwa waziri mkuu bora kabisa. Nimtakie kila la heri, akasimame na Watanzania, akasimame na matatizo ya Watanzania. Watanzania wanatamani kuona kero zao zinatatuliwa. Kwa hiyo mimi naamini anakwenda kufanya vizuri, na sisi kama wabunge tutampa ushirikiano kuhakikisha kwamba kero za Watanzania, maisha ya Watanzania yanatoka hatua moja na kwenda hatua nyingine, kama ambavyo ni ndoto ya Watanzania wengi. Kwa hiyo mimi nimtakie kila la heri. Yeah.
Speech yake ya kwanza kazungumzia masuala ya kuangalia wafanyakazi washuke hadi chini kwa kuhudumia wananchi, lakini akatumia msamiati wa rato, atatumia fyekeo na rato.
Yes.
Msemo huu una maana gani?
Msemo huu ni kwanza mimi nausapoti kwa sababu watumishi wa umma, wafanyakazi wanapaswa kujua kwamba kuwahudumia wananchi ni huduma. Kwa hiyo nidhamu ya kazi lazima iwepo makazini. Wewe ni mtumishi wa umma, unahudumia wananchi, uko ofisini, hakikisha unasimama kwa ajili ya wananchi. Wewe uko pale ni kwa ajili ya wananchi. Lakini tunaona huko maofisini, yani majibu, unaweza ukaingia ofisi fulani, the way unavyojibu, kama umeenda pale hata una matatizo, unaona kama unaongezewa matatizo. Watu hawaelewi kwa nini wako kwenye zile nafasi. Kwa hiyo hii ni kauli moja nzuri na ya kishujaa na ambayo mimi binafsi namuunga mkono kwamba watu wote watakaoleta ambao hawatakuwa serious kwa maslahi ya wananchi, fukuza, weka pembeni mpaka tufike pale tunapotaka kufika. Yes, wananchi, wewe kiongozi, wewe ni una nafasi fulani, ni mkurugenzi, unapaswa kujua uko kwenye kile kiti kwa sababu ya wananchi. Kwa hiyo usifike pale ukajisahau, kiburi, dharau, majibu yasiyo na maana, ukashindwa kuwatendea haki wananchi. Ndio hilo fyekeo sasa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu amesema atalipitisha, na mimi namuunga mkono akalipitishe kweli kweli kuhakikisha tunawasimamia wananchi na kuwasaidia wananchi.